على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته، فقد فaz المتقون. Ndugu Waislamu, ndugu yako ni yule ambaye umezaliwa na mama yako. Ndugu yako ni yule ambaye ametoka katika tumbo ulilotoka wewe, lililolala pamoja nawe katika tumbo la mama. Hili neno ndugu ndo awalu ma yatabadaru ila dhihni, unapoeleza ukasema huyu ni ndugu yangu. Udugu mwingine unaitaka ufafanuzi, lakini wa kwanza tu unaposema huyu ni ndugu yangu, maana yake ni kwamba mmezaliwa na mama mmoja, mmetoka katika tumbo moja. Famin alikhwati man talidu laka ummuk. Kwa hiyo wapo ndugu ambao, na ndio kawaida na urfi na ilivyo hasa, anayeshuka katika tumbo uliloshuka wewe, aliyekuzalia mamako. Lakini niamini ndugu yangu kwamba wapo baadhi ya ndugu ambao hawatuzalii mama zetu, bali wanaotuzalia ndugu hao ni matukio, ni munasabat, ni hali, ni mazingira, ni kituo kilichokuwa katika maisha yako kikakupa natija ya mambo fulani fulani. Unaweza ukakuta mtu anahadithia, anamzungumza mtu aliyeathiriwa naye, aliyempenda sana, anamsifu akimmiminia sifa baada ya sifa, kisha anasisitiza hasa kwamba huyu ni ndugu yangu. Lakini ukiangalia historia yake, lam talidhu lahu ummu, huyu ndugu anayemzungumza hajazaliwa na mamake, hajatoka katika tumbo moja na mamake, wala hajatoka na baba mmoja. Anamzungumza kwamba ni ndugu yake kwa sababu aliyemzalia ndugu huyo ni munasabat na matukio mbalimbali. Ukamwona huyo mtu anahifadhi kilichofanywa na ndugu huyu, bali anakithamini na kukipa value kutokamana na siku ambayo lilimpata jambo hili. Hakuwa na mwingine, hakuwa na hila. Alipotokea ndugu huyu akamfaa, akamwokoa, akamtoa katika kile alichokuwa yuko katika matatizo nacho. Hawezi kusahau katika hali kama hiyo, hutokea huyu mtu akawa ni ndugu yake. Kama vile ambavyo pia yanatokea mambo ya kukukwaza, ya kukuudhi, ya kukukera, ya kukuadhibu, ya kukughadhibisha, ukatamani siku utakapomwona aliyekusababishia haya yote, ukarevenge, ukalipiza, ukamtia adabu, na ikawa unaapa hasa ama zake ama zangu, na unawaambia watu siku nikija nikimtia mkononi mtu fulani. Unayasema haya kwa sababu ya matukio fulani, kwa sababu ya hali aliyokuweka huyu mtu, kwa maneno yake, vitendo vyake, mazingira fulani aliyoyatengeza yakakuingiza wewe katika balaa na matatizo fulani. Siku nikimkamata huyu. Hii hali pia huwa inatokea ikatengeza adui. Kwa hiyo kama vile ambavyo hali hizi hutokea zikatengeza marafiki, bali si marafiki, ikawatengeza ndugu, wakachukua nafasi wakawashinda wale ndugu ambao ulilala nao katika tumbo moja.
Ukimweleza unasema huyu ni ndugu yangu. Nilipokuwa natunga khutba ya leo siku ya Ijumaa usiku wa juzi na jana, nilikuwa nikiongea na kijana mmoja aliyenipa unwani ya khutba hii ya leo kwa mazungumzo yake alivyokuwa akinisisitiza juu ya mtu fulani, akinielezea sifa za mtu fulani, akieneleza mawaqifu aliyoyakuta kutoka kwa mtu fulani. Usisahau bwana, huyu mtu ni ndugu yangu. Siku nilipopata matatizo haya, mtu wa pekee aliyenipa maneno nisiyoyasahau, kisha akanitengezea mazingira yasiyokuwa na mfano katika ndugu, huyu bwana siwezi nikamsahau. Hawa ni ndugu wawili ambao hawakuzaliwa tumbo moja, bali ni matukio ndiyo yaliyomzalia mmoja wao ndugu yake. Baada ya jamaa kupata maradhi, kupata misukosuko, akatokea mwenzake akampa neno lililomuokoa kwa matatizo yalokuwa anaya-approach na kuelekea. Maana mtu hufikwa na mambo, basi mawazo yakamuua, stress zikammaliza, msongo wa mawazo ukampelekea kujitundika, kujitupa, kuona kwamba mimi sina tena future, sifai tena, sina tena maisha. Lile peke yake likammaliza. Lakini akatokea mtu akamkamata mkono akamwambia, no, hapo sio mwisho wa maisha, kuna hope, kuna hili na hili na hili, mimi niko pamoja nawe katika hili. Kama umeshindwa kupata msaada pahala popote, mimi nitakusaidia hilo na lengine. Ukampata huyo mtu anaanza sasa kufarijika. Mimi najua katika hawa wasikilizaji wangu walio mbele yangu wapo watu ambao wanahifadhi matukio mfano wa hayo ambayo hawawezi kuyasahau, ima kwa kuwa walikuwa wamekata tamaa, ima kwa kuwasogeza biidhnillahi kufika pahala ambapo asingefika pale kwa msaada wa Allah, na huyu bwana ndo alifika pahala pale. Najua yapo mengi katika haya. Mimi na wewe sote tunao ndugu aina hiyo. Kama hujawapata, maadamu uko hai, utakuja kuwaona katika maisha yako, utakuja kuwakuta katika matukio yako. Sasa nakuomba, ikitokea kwamba yupo mtu amefikia daraja hiyo au amelipata kama hili, ndugu yako kukutatulia shida, ndugu yako kukuondoa katika dhiki, ndugu yako kukupush, kukupeleka pahala palipokuwa safe kuliko ulipokuwa, yote haya, la tansa aljamila min akhik, alaika an tahfadha aljamila alladhi sanaahu laka akhuk. Usije siku moja ukalisahau zuri alilokutendea ndugu yako. Ni wajibu wako kuhifadhi na kuvalue na kuappreciate mazingira uliyotengezewa na ndugu yako. Aliyoyafanya ni makubwa, wakati siku ile ulikosa yeyote. Hata waliozaliwa nawe tumbo moja walikukimbia, hata watu wako wa karibu hawakuwa pamoja nao, lakini akajitosa yeye akakuunga, kwake kunavunjika, akakutengenezea, kwake kunaharibika. Ndio mshairi akasema, inna akhaka alhaqa man kana ma'ak wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak wa man idha raibu zamani fadhahak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Hakika ndugu yako wa kweli ni nani? Man kana ma'ak, ni yule ambaye atakuwa nawe katika hali zote, ni yule ambaye atakuwa nawe katika mazingira yoyote, haogopi shida zitakazompata kwa sababu wewe ni ndugu yake, ni mwenzake, hakukimbii wakati wa dhiki. Min al-ashabi, wapo marafiki, man yaftahu laka qalbak wa yughliqu alayka jaybah Wapo marafiki wanaofungua moyo wako kwako, wanaofungua moyo wake kwako, lakini mfuko wake kati ya zipu na kufuli. Unapenya, unafunguliwa moyo, lakini huku katika mifuko huna fungu. Wa minhum man yaftahu laka qalbahu wa jaiba, lakini pia watu marafiki ambao hukufungulia moyo na kukufungulia mifuko yao, kwa maana kwamba wewe uko hapa na katika mifuko yao unaweza ukatoa kiasi unachokitaka bila yeye kukunja uso wala kuguna, kwa sababu anakuelewa au unamuelewa kutokamana na mama aliyekuzalia ndugu huyu, ni matukio fulani fulani yaliyokukuta katika maisha. Sasa ukimpata man yaftahu laka qalbahu wa jaibahu fahfadhhu, ukimpata anayekufungulia moyo wake na mifuko yake ikawa wazi kwako, muhifadhi, wala usisahau zuri lililotoka kutoka kwake. Vumilia kama kutatokea ihtikakati ndogo ndogo ambazo zinaweza zikafungiwa macho, kwa sababu almashakilu juz'un min alhaya. Hiki ni kitu ambacho kitakukuta au kilishakukuta katika maisha yako. Sasa usisahau, hifadhi mazuri yaliyotoka kwa mwenzako. Alimamu Al-Asma'i, nguli katika lugha, aliwahi kuhadithia na kusimulia kisa, ndani yake kina mazingatio, kinafungamana na maudhui yetu. Anasema mama mmoja wa Kibedui alipita porini akampata mtoto mchanga au kichanga cha mbwa mwitu, wa bijanibihi ummuhu lmaqtul, mama yake mbwa mwitu kauawa, kaacha radhii, kichanga bado ndo hata macho yake hayajafumbuka vizuri, kinagaragara pembeni wa juthatu ummi, mwili wa mama yake mbwa mwitu. Yule mama akakisikitikia sana bedui yule Badawia, akamchukua yule mbwa mwitu mchanga akaenda naye kwake. Mabedui huwa wanachunga mbuzi na kondoo na ngamia, watu wa mifugo. Nyumbani kwake alikuwa na mbuzi wake, ndo kwanza na yeye amezaa juzi juzi, ananyonyesha. Akakikabidhi kichanga cha mbwa mwitu kwa mbuzi ili kipate kunyonya maziwa yake na kipate kulelewa na mama mbuzi, kama kimeondokewa kimekuwa yatima na mama mbwa mwitu. Kikalelewa, kikalelewa, kikalelewa kitoto mpaka akakua, akawa strong. Alipokuwa ameshakuwa, mama yule siku moja hayupo, yuko katika harakati zake. Yule mbwa mwitu wa nyumbani pale aliyelelewa na mbuzi akamshambulia mfugo wake, akamrarua matumbo yake, akamla nyama, akabakisha mifupa tu, mbuzi aliyemlea. Mama anarudi zake yule bedui nyumbani, kila akifika akapata shock, mbwa wake amechanwa chanwa, amepasuliwa pasuliwa, ameliwa liwa, iraban iraban, vipande vipande huko, damu tu. Akimtizama yule mbwa mwitu hayupo, akaanza kufuatilia athari, kafuatilia we, kafika katika kichuguu fulani, akalikuta lile mbwa mwitu limesimama pale, linamtizama yule bedui anayefuatilia fuatilia. Macho yalipogongana mbwa mwitu na mama yule, kama yule mbwa mwitu anamshangaa na yule mama anastaajabishwa na tabia za mbwa mwitu huyu. Yule mama akasema maneno haya: faja'ta qalbi akalta shuwaihati wa faja'ta qalbi wa anta lishatina waladun rabibu rubita min durriha warabauta fina faman ambaka anna abaka dhibu. Anamwambia umeumiza moyo wangu. Mbwa mwitu anamtizama, anampa message, umeniumiza roho yangu kwa kumchana mbuzi wangu na kumla mfugo wangu. Akalta shuwaihati wafaja'ta nafsi, Wa anta lishatina waladun rabibu, kipi kilichokufanya kuchukua ufanye hivyo, uamue vile, wakati wewe ni mtoto wa yule mbuzi uliyemla? Wewe umelelewa pake, huyo ni mamako aliyekunyonyesha, huyo ndiye aliyesababisha wewe mpaka leo umekuwa na nguvu. Ghudita min durriha, ghudhita min durriha, chakula chako iliko maziwa yake. Wanashata fina warabauta fina, umeishi katikati yetu, unaishi na sisi, umekuwa ni sehemu katika jamii ya mbuzi hapo. Faman ambaka anna abaka dhibu. Sasa ikiwa mazingira yote uliyoyaishi ulikuwa wewe una tabia sasa za kimbuzi mbuzi, uwe pamoja nasi, kwa sababu mbuzi tunakaa nao, wengine mpaka wanalala nao, wako chumbani, hawadhuru kitu. Urafiki wa mabedui na mbuzi unajulikana. Sasa wewe umelelewa, maziwa umekula kwake, maisha umekula pale. Kipi kilichokuambia wewe babako ni mbwa mwitu mpaka ukaangalia tabia za mbwa mwitu wenzako ndizo ulizozifanya kwa ihsani tuliyokufanyia hapa? Kisha yule mama akasikitika kidogo, akaona mimi nasema bure, lakini kuna sababu. Hili ni sikio la kufa, hizi ni tabia za kurithi za hawa watu. Alisema, idha kana tibau tibaa suin fala adabun yufidu wala adibu. Anasema hivi, ikiwa tabia tokea mwanzo ni za kurithi, ni mbaya, hakuna atakayezisuluhisha, si mwana adabu yoyote wa kumfundisha huyu, wala si adabu yoyote atakayoipata ikiwa tayari bahari yake imeshachafuka zamani, uko ndani ya mishipa yake uvurugaji wa amani, ghadar, kinyume cha alwafa. Ndani ya tabia za hawa mwitu, mbwa mwitu, kuna kitu kinaitwa ghadar, kutohifadhi mazuri aliyefanyiwa na mtu, vitimbi. Sasa kuna watu, aina ya watu tunaoishi nao wana tabia kama za huyu, hawachungi ihsani ambayo mtu kaifanya kwake, hawachungi mazuri ambayo kayaona na katendewa na mwenzake, hawachungi udugu uliokuwepo kati yake na mwenzake, hawatizami yale mazingira yaliyomtoa yakawa katika hali fulani, kwamba sababu baada ya Allah alikuwa mtu fulani. Haya yeye hayatizami, haangalii. Nimelelewa hapo, nimekula maziwa hapo, nimekuwa mkubwa hapo, sasa yule aliyenilea huyo huyo ndo unammaliza. Asema alyadu allati tut'imuk, mkono unakupelekea nini? Kisratu khubzin, wakati yeye anakupelekea, anakunyoshea. Tupo katika maisha, watu wengi wanatunyoshea mikono, sisi tunaikata. Wengi wanatufungulia nyoyo yao, sisi tunawachoma visu. Wengi wanatufungulia nyoyo zao, sisi tunaijaza chuki na mafundo mbalimbali. Katika tabia za Kiislamu ni mtu kuchunga mazuri aliyoyaona kutoka kwa mwenza. Na wengi ambao wana mazuri mengi tunaweza tukawahesabu. Kwanza, Mola wetu ana mazuri mangapi? Bali mazuri yote ni yake. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Je, kweli linatarajiwa kwamba hapa duniani unakuja kugombana na Mola wako azza wa jalla? Mola wako, acha Mola wako, mama yako aliyekuzaa ana mazuri mangapi aliyoyafanya? Abdullah ibn Umar, mwanawe wa Umar ibn al-Khattab, alipokuwa pale Makka amekaa kitako, anaona, anamuona mtu yahmilu ala katifaihi umma wa yatufu ma'aha yatufu biha haula al-Kaaba. Abdullah ibn Umar anamuona mtu kambeba mtu mzima kizee juu ya mgongo wake, anatufu naye kwenye al-Kaaba. Akimaliza sab'ata ashwatin akamuuliza, man takunu hadhihi, huyu ulombeba hapa umetufu naye sab'ata ashwat ni nani kwako? Akamwambia, hadhihi ummi, huyu ni mamangu, sijambeba hapa tu, nimekuja naye hali ya kwamba nambeba kila wakati. Na katika mashairi yote Nimeenda naye, nimembeba juu ya mgongo wangu, nataka apate raha mama yangu, asipate shida. Nafanya hivi kwa sababu najua thamani ya huyu mama. Fahal tarani qad waffaituha haqqaha? Anamuuliza Abdullah bin Umar, je, kwa kufanya hivi unaona nimemlipa yale ambayo nilipaswa mimi kumlipa? Ibn Umar akamwambia wala talqa, wala talqa. Zile hali za uchungu wa mama kwa lugha ya Kiarabu inaitwa talqa, almakhad, uchungu unapokuja. Anamwambia, je, nimemlipa mama? Anamwambia hata sehemu moja ya uchungu alioupata katika machungu makubwa wakati wa kukuzaa hujamlipa bado, pamoja na kumbeba, pamoja na kuja naye mgongoni, pamoja na kwenda naye kila pale. Wala talqa min talaqatiha, hata kisehemu cha talaka ya uchungu bado hujamlipa. Sijui tutawalipa vipi mama zetu kwa kile walichokifanya. Abul Aswad Duali, Abul Aswad Duali, mmoja katika watu ambao wametufanyia feva kubwa katika hii dunia. Inasemekana kwamba hizi ashkali, vidoto na nini, kuisoma Qur'ani kwa hizi harakati zilizopo leo ni bidii ya huyu bwana. Lakini pia lugha ya nahwu au somo la nahwu, alipokuja nyumbani kwake Abul Aswad Duali, mtoto wake binti yake amelala, anatizama mbinguni, binti anafurahia mazingira ya mbingu namna inavyometameta. Akauliza, kumuuliza baba yake, ya abatahu ma ajmalu samaa, ma ajmalu samaa, ni upi uzuri wa mbingu? Baba yake akamjibu, nujumuha, uzuri wa mbingu ni nyota zake. Binti akasema, la lam urid dhalika innama ana ataajab, siulizi mimi nashangaa. Yani nilitaka kuwa na mshangao, yani imependeza kiasi gani mbingu. Sitaki kusema uzuri wake ni nini, wewe unaniambia ni nyota zake. Akamwambia basi umekosea, usingesema ma ajmalu sama. Ma ajmalu sama ni istifham, mbingu uzuri wake ni nini? Mimi nimekujibu ni nyota. Sasa ungesema ma ajmala as-sama badala ya kusema ma ajmalu. Ukisema ma ajmalu istifham, ukisema ma ajmala taajub, manake umeshangaa ni uzuri ulioje wa mbingu. Abul Aswad akaona yeye sasa lugha inapondwa, lahani imeanza. Akaenda kwa Imam Ali ibn Abi Talib akamwelezea, likaekwa somo la nahau, akamwambia wanhabi nahwi hadha, nenda kama hivi. Ikaitwa nahau, grama, kutokamana na yale. Huyu bwana Abul Aswad Duali, mahala shahid, alikosana na mkewe, wakavutana kuhusu mtoto. Walipofika mbele ya kadhi, kila mmoja anatoa hoja zake. Mama anasema huyu mtoto nitakaa naye mimi. Abul Aswad anasema nitakaa naye mimi. Abul Aswad likamtoka neno akasema, hamaltuhu qabla an tahmilaha wa wada'tuhu qabla an tadaha, huyu mtoto wewe huna haki naye zaidi kuliko mimi. Kama kumbeba, Abul Aswad anasema nilianza kumbeba mimi kwanza, na kama kumtoa nilianza kumtoa mimi kwanza. Abul Aswad anasema mimi ndio wa mwanzo kumbeba huyu mtoto, alikuwepo huku mgongoni kwangu, nilimbeba mimi. Watoto wetu si tunawabeba huku migongoni, alafu ndo tunawapasia wake zetu, wanawabeba wao. Kwa hiyo hamaltuhu kabla an tahmila, nimembeba mimi kwanza kabla hajambeba huyu. Wa wada'tuhu, na hata kumzaa na kumtoa nilimtoa mimi baba kabla hajamtoa huyu mama. Mama akasema sadaqt, kweli kabisa unayoyasema, umembeba wewe kabla sijambeba mimi, na umemtoa wewe kabla sijamtoa mimi. Lakinnaka hamaltahu khiffatan wa hamaltuhu thuqla wa wada'tahu shahwatan wa wada'tuhu kurhan. Ni kweli kabisa Abul Aswad, umembeba wewe, lakini umembeba hafifu, mimi nimembeba mzito. Na wewe umemtoa kwa furaha, lakini mimi nimemtoa kwa machungu.
Wewe ndio ulioanza kweli, lakini staili ya kumbeba wewe khifa, staili nilombeba mimi thukla. Unaweza ukamhurumia mwanamke alivyobadilika kwa sababu ya tumbo lako wewe. Unaweza ukahurumia ukafikiri mgongo utapasuka, utavunjika uti wa mgongo kwa sababu ya tumbo lilivyo. Sasa ni sawa na ulivyombeba wewe unarukaruka kwenye mpira kule, ni sawa ulivyombeba wewe unakwenda unakokwenda, ni sawa ulivyombeba wewe. Na wakati ulivyomtoa wewe ulikuwa unafurahia, unaomba tena na tena na tena, lakini yeye alivyomtoa kurhan kurhan wa wada'tuhu kurhan, kwa machungu. Wala talqatin min talaqatiha, hata uchungu sehemu huwezi kuchukua. Kama ingelikuwa tunaonjeshwa kidogo sisi wanaume machungu wanayoyapata wake zetu wakati wa kuzaa, tushukuru tu kwamba Mungu ametuumba wanaume. Pamoja na hayo, kuna watu wanatamani wangekuwa wanawake wao. Ndugu yangu, kuna watu mambo yao waliotufanyia mazuri hayalipiki, hayalipiki. Wanisikilize wale watoto wanaotumwa na mama zao wakakunja sura na macho, wakaguna, wakatukana, wakaona kero. Kadhi aliposikia neno hili kutoka kwa mama akasema, umeshinda, mchukue mtoto wewe, umeshinda. Abul Aswad akasema nimekubali, ana haki kwa maneno aliyoyasema. Kisha akawaongeza akasema, sio hayo tu, laqad kana batni lahu wi'aa wa kana thadyi lahu siqaa wa kana hijri lahu witaa. Huyo mtoto nyumba yake ilikuwa hii tumbo yangu, chakula chake yalikuwa haya maziwa yangu, chooni kwake pahala pake kwa kulala ilikuwa haya mapaja yangu. Nani atayalipa hayo yote? Nyumba yake ilikuwa tumbo. Ulikuwa unalipa kodi wewe? Au ilikuwa unambughudhi? Maziwa, chakula chako ni maziwa yake yenyewe yalikuwa yanavutia, wewe ndio ulikuja ukaya destroy. Yeye alikuwa mrembo, wewe ndio ulikuwa ukamvuruga. Leo akikwambia niletee 50,000 kila mwezi, mama wa siku hizi hasa mnapenda hela, niambie unanidai kiasi ngapi nikulipe mwenyewe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja katika tabia alizotufundisha, adamu nisyani aljamil, tusisahau mazuri tutendewayo na watu. Wakati wa fathi Makka, Bibi Aisha anamtizama mumewe Mtume Muhammad, anakwenda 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 mpaka mbele ya mama mzee, mtu mzima, anaongea naye. Bibi Aisha anamtizama na wivu unaanza kutahara, yule mwanamke mzee ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia katika mashali aliyokuwa nayo, analitandika yule mama anakaa, kisha Mtume wanakaa wanaongea. Anaonekana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko comfortable kabisa, anaongea na huyu mama. Bibi Aisha akaja akamuuliza, ya Rasulullah, man hadhihi almar'atu allati kunta tukallimuha, huyu mama ulikuwa unaongea naye ni nani? Akaambia, tilka sahibatu Khadija kanat ta'tina ayyama Khadija, yule ni katika mashoga zake Khadija, alikuwa akija wakati Khadija yuko hai. Sasa mlikuwa mnaongea nini? Asema tulikuwa tunakumbuka zile siku za Khadija. Hata shoga zake alikuwa anawakumbuka. Sira inasema wala rubbama dhubihat ash-shatu faqala ib'athu ila suwaihibati Khadija, ibathuha ila suwaihibatiha. Kulikuwa kukichinjwa mbuzi nyumbani kwa Mtume, alikuwa akisema chukueni baadhi ya nyama wapelekeni wenzake Bi Khadija waliokuwa akiishi nao. Anachunga hata uhusiano kati yake na mke wake ambaye hayupo tena katika dunia. Hasahau yale mazuri, hasahau ile hali na mazingira. Bali Mtume katika vita vya Hunain alipokuwa anawagaia watu muallafatu qulubum kwa ajili ya kuwachochea waingie katika Uislamu na kuwapa ikram kwa ajili ya kuwapendezeshea Uislamu, Ansari walinuna, Ansari walikasirika baadhi yao, na wengine wakasema maneno magumu. Mmoja akasikika anamwambia mwenzake, yaghfiru Allahu li rasulillah, Mungu amsamehe tu mtume wake. Yu'ti unasan wala yu'tina wasuyufuna taqturu min dimaihim. Mungu amsamehe mtume wake, anawagaia watu, sisi anatusahau. Anawapa watu mgao, sisi anatusahau. Sisi hatupi, wakati panga zetu sisi zinatoja damu zao. Amsamehe tu Mungu mtume wake. Fabalaghat hadhihi alkalimatu rasulallah, maneno haya walioyasema baadhi ya Ansar yakamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume wakawakusanya Ansar mbali na Muhajirin, wao tu. Ya ma'shara al-ansar, ma qalatun balaghatni ankum, anawauliza ni maneno gani haya yamenifikia? Ya ma'shara al-ansar, alam takunu dhullalan fahadakum Allahu bi, hamkuwa mmepotea nyinyi, Mwenyezi Mungu akawapa hidaya kupitia mimi. Wa kuntum mutafarriqina fajama'akum Allahu bi faallafa baina qulubikum, mulikuwa kila mmoja na yake, mimi nilipokuja Mwenyezi Mungu akawakusanya kupitia mimi. Wa kuntum ala faaghnakum Allahu bi, mulikuwa maskini, Mwenyezi Mungu akawatajirisha kwa mimi. Ni maneno gani niliyoyasikia? Afawajadtum fi qulubikum min aatin min almal anfaqtuha liuallifa baina qulubi qaumin hatta yuslimu awajadtum fi lu'aa min almal, limekupateni sana uchungu kwa sababu ya vijimali nilivyowapa watu kwa lengo wa kuwavuta na kuwaingiza katika Uislamu. Hilo limekuwa kubwa kwenu. Ala tujibunani ya ma'shara al-ansar, kwa nini hamnijibu ewe ma'shara al-ansar? Wanamjibu Mtume, wanamwambia bala lillahi wa lirasulihi alminna, bala, kweli kabisa umetujia tumepotea tukaongoka, umetujia hatuna kitu tukatajirika, umetujia tuko mbali mbali tumetengana tukawa kitu kimoja, bala ya Rasulallah. Wakijibu hivi Mtume anawaambia ala tujibunani ya ansar, ya ma'shara al-ansar, nijibuni, mbona hamnijibu? Usema tumekujibu ya Rasulallah. Mtume anawaambia la, law shi'tum laqulu, law shi'tum laqultum, wala sadiqtum wala saddaqtum, law shi'tum faqulu, kama mnataka kujibu majibu kama haya semeni. Mkisema maneno haya la saddaqtum wala saddiqtum, mtakuwa mmesema kweli na watu watawasadikisha kama kweli mmesema. Tuseme nini? Law qultum ataitana taridan faawainak wa ataitana mukadhaban fasaddaqnak wa ataitana ailan fawasainak. Mkipenda semeni hivi, ulitujia wewe Muhammadi ukiwa umefukuzwa, sisi tumekupokea. Umetujia watu wamekukadhibisha, sisi tumekuamini. Umetujia huna kitu, sisi tukakuwasi, yani tukakupa muwasaa, kuondolea loneliness, kukuondolea vuguvugu hilo ambalo umesababishiwa na watu wa Maka, tukatoa tulichokuwa nacho sisi tukakupa pole. Mkisema hivyo wallahi mtakuwa mmesema kweli, anawaambia Ansar, na watu wataona kweli mmesema. Wale wakasema la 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 ya Rasulullah, hatusemi hivyo hata siku moja. Lillahi alminna wa lirasulillah, tunasema hivyo, Mungu na mtume wake ana minna kutoka kwetu. Tumlipe nini sisi Mungu na mtume katika haya ambayo tumeyapata? Mtume akasema hivi, ya ma'shara al-ansar, ya ma'shara al-ansar, ala yu'jibukum, ala yakfikum an yanqaliba an-nasu fi rihalihim bishati wal-bahir Watauduna antum ila rihalikum birasulillah, haijawatosha watu warudi nyumbani mwao wakiwa na mbuzi na kondoo, nyinyi murudi majumbani mwenu mkiwa na Mtume Muhammad. Hebu chagua, unataka mbuzi na kondoo na ng'ombe au unamtaka Mungu na Mtume? Ansari walipokuwa wanasikia maneno haya, very strong speech kutoka kwa Mtume, machozi yalikuwa yanawadondoka, ndevu zao zinaroama. Ala yakfikum an yaudu nnasu bishati walbair watauduna antum birasulillah. Haitoshi watu warudi majumbani mwao na pesa na mali na kondoo na mbuzi, nyinyi mrudi na Mtume, haija kutosheni? Fawallahi ma tanqalibuna bihi ila diyarikum khairun mimma yanqalibuna bihi, mtakachorudi nacho nyinyi majumbani mwenu ni kizuri na muhimu na kheri kuliko wanachorudi nao hawa watu. Fawallahi alladhi la ilaha ghairu walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye amenimiliki mimi nafsi yangu, laula alhijra la kuntu mra'an min alansar, kama si hijra, kama ningeambiwa nichague mimi Muhammad, ningeingia katika kundi la Ansari nikiwa katika mmoja miongoni mwenu, lakini hijra, laula alhijra la kuntu mra'an min alansar. Kisha akasema hivi Mtume Muhammad, annasu dithari wal ansaru shi'ari, law salaka annasu shi'ban wa salaka al ansaru shi'ban la salaktu shi'ba al ansar. Kama watu watakamata njia na Ansari wakamate yao, mimi nitakamata njia ya Ansar. Wasawfa tajiduna min ba'di athratan, mtakuja kupata matatizo baada ya mimi kuondoka nyinyi Ansar. Fasbiru, mcheni Mwenyezi Mungu, muwe na subra, hata talquni fil haud, mpaka tutakapokuja kukutana katika nini, hodhi la maji siku ya Kiyama. Kisha Mtume akanyanyua mikono akasema, Allahumma arhamil ansara wa abnaa al ansari wa abnaa abnai al ansar, ya Rabbi wahurumie awa ansar na watoto wao na watoto wa watoto wao. Ansari hakuna hata mmoja hajalia kwa mazungumzo haya ya Bwana Mtume, kwamba Mtume anakumbuka mazuri aliyoyakuta wakati watu wa Maka wamemtupa pale katika hijra. Leo kaburi la Mtume liko Madina, sipo alipozaliwa Mtume, kazaliwa Maka. Si watu husema nizikwe kule kule kwetu nilikozaliwa. Si hapa huwa tunawaleta hata maiti kutoka India, tunawaleta maiti wetu kutoka Europe, tunawaleta kutoka wapi? Kwa sababu tu wakazikwe kwao na watu wao. Lipi lilomfanya Mtume achague kuzikwa Madina? Ansari walimpenda sana Mtume. Hafidha rasulu hadha minhum, na Mtume hili hakulitupa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha mtume wake adabu, akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizokuwa kubwa kabisa. Yeyote anayekuwa anataka kuwa mfuasi wa mtume awe ni mwenye kujipamba na khuluqi alizokuwa nazo mtume. Moja ni khuluqul wafa, ya kutosahau zuri lolote alilokutendea, awe Muislamu asiwe Muislamu, zuri lolote usisahau. Hii ndio desturi yetu Waislamu. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم سادتنا الكرام أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر